Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Lidia Edward, natokea Mbeya City Church ambayo ipo Ilemi Mapelele Transformer.
Amina.
Kaeni tayari kwa kutusikiliza, tunawapenda pia. Asante.
Kwa majina naitwa Pili Mwasakilali. Mimi ni muumini mzuri, nimeokoka, nampenda Yesu, nasali kanisa ya City Church.
Amen. Amen. Haleluya.
Amina.
Watazamaji, kwa siku ya leo tunataka tufundishane juu ya somo kuhusu utii na unyenyekevu. Haleluya.
Amina.
Utii na unyenyekevu. Tuwe watii katika mambo mengi, tuwe watii kwenye nyumba zetu, tuwe watii kwenye jamii, tuwe watii katika jamii inayotuzunguka. Unajua wanawake wengi utii, pagumu hapo. Unasemaje Pili?
Yaani utii ni kila kitu.
Pagumu sana kwenye utii. Tunakuwa yani mtu anaweza kaonyesha utii, yani kuna ule utii tu mtu labda tuseme kwa mfano labda utii, najua mimi utii ni mtu labda nimepewa, kuna agizo labda nimepewa nimelifanya, ule ni utii.
Ndio.
Kuna watoto unashangaa mtoto unamtuma kitu lakini hey, yaani anapita njoo hizo. Hey. Utii na unyenyekevu, tuwe watii na unyenyekevu. Haleluya.
Amina.
Amen.
Somo letu hili la utii na unyenyekevu linakaa katika sehemu zote. Utii na unyenyekevu katika familia, katika huduma, tuwe watii. Maana wamama tusipokuwa watii, watoto wetu hawawezi kuelewa kitu.
Amen.
Sisi ndio wakufundisha kwamba watoto wetu utii, inatakiwa kuwatii watu, sio kumtii tu mzazi. Inatakiwa kuwatii watu.
Amen.
Kwa utii, yani hata shuleni mtoto anatakiwa kuwa mtii. Kwa nafikiri hili neno la utii na unyenyekevu linasimama katika sehemu zote.
Kwa mfano ukisoma Torati 7 mstari wa 12, Torati 7 mstari wa 12 nao unasema hivi. Torati 7 mstari wa 12 nao unasema hivi: na itakuwa kwa sababu mwazi sikiliza hukumu hizi, na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimiliza agano na rehema aliyowapatia baba zako. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yaani ukisikiliza maneno ya Mungu, ukisikiliza baba yako anasema nini wa kiroho, ukisikiliza, yani huo ni ndani ya utii na unyenyekevu. Unyenyekevu haupo tu usoni, yani kumwangalia mtu. Unyenyekevu unatakiwa utoke ndani ya moyo. Haleluya.
Amina.
Ni kumsikiliza baba yako wa kiroho, kusikiliza watu wanaokuzunguka, kusikiliza, yani unyenyekevu na utii. Haleluya. Unasemaje Pili kuhusu unyenyekevu na utii kuhusu hili?
Wakina mama inatakiwa tuwe watii.
Amen. Haleluya.
Sisi ndio wako wafundisha watoto.
Amen.
Wababa, waume zetu labda, waume zetu wa baba wenyewe wako bize kututafutia riziki.
Amen. Amen.
Kwa sisi ndio wakufundisha familia, wakufundisha jamii.
Haleluya.
Swala la unyenyekevu na utii. Sisi ndio wakusimamia.
Amen.
Tukikaa sasa na sisi tukisema tuwe bize, nani atafundisha kwa mfano familia? Sisi ndio tunatakiwa tusimame.
Haleluya.
Amina.
Kwa mfano ukisoma tena katika Mithali 10 mstari wa 6. Haleluya.
Amina.
10 mstari wa 6 nao unasema hivi: baraka humkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri humfunika kichwa chake mtu mwovu. Haleluya.
Amina.
Hapa Biblia inatufundisha tusiwe wajeuri. Ujeuri ni ndani ya unyenyekevu na utii. Tuwe watu ambao tunasikia, tuwe watu ambao tunasikiliza, yani maneno ambayo tunaambiwa, huo ni unyenyekevu na utii.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen. Karibu tuone Pili hapa zungumzia kuhusu hili kitabu hiki cha 10 Methali.
Ni kweli ili nani kuhusu nani kuhusu ujeuri.
Amen.
Mzazi kwa mfano mama unapokuwa mjeuri, watoto ndio unaanza kulalamika wewe mwenyewe. Mimi watoto hawanisikilizi. Watoto hawa. Kumbe huo ujeuri ni wewe mwenyewe umekuwa ni mjeuri mzazi mama.
Ndio.
Wewe mama unatakiwa uwafundishe watoto unyenyekevu, sio ujeuri.
Yes.
Unapokuwa mjeuri wewe lazima utalalamika wewe mwenyewe kwa familia, kwa watoto. Utalalamika. Mwisho unakuta hata watoto hawawezi kumsikiza hata baba yao. Kwa sababu wewe kwanza wewe umekuwa ni mjeuri.
Sawa.
Wewe ndio unatakiwa ufundishe maadili mazuri kwa watoto. Sio unakuwa mjeuri mjeuri mjanja, maneno umbea tu mzazi mama. Haitaki kukaa tu kwenye makundi, kuwa mjeuri mjeuri. Watoto wanajifunza nini kutoka kwako? Kwa hiyo sisi ndio tunatakiwa tu wanyenyekevu, kukaa kwenye makundi makundi haya haitakiwi. Tuchape kazi kwa bidii, Mungu naye atusaidie kwa kweli.
Haleluya.
Amina.
Tukisoma tena katika kitabu cha Methali 15 mstari wa 2, 15 mstari wa 2 nao unasema hivi: ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri, bali vinywa vya wapumbavu Humwaga upumbavu. Haleluya.
Amina.
Ulimi wa mwenye hekima, ulimi, ndimi, tuchunge sana ndimi zetu.
Amina.
Watu tunatamka maneno yasiyofaa, maneno yenyewe hayana hata unyenyekevu, hayana hata utii.
Amina.
Naweza nikawa mtii kanisani, lakini huko nje wakaniona mtu wa ovyo sana, kwa sababu ya kinywa changu kinanena maneno ambayo sio mazuri, hayana utii. Wanasema ha, kumbe na wewe umeokoka. Ukisema nimeokoka, nasema wanashangaa. Yaani na yeye ni jambo la kushangaza, pili wewe unasemaje hapo?
Ni kweli.
Maana wanasema ha, wewe kumbe naona sali, unasali wapi? Kanisa lile pa basi hilo kanisa.
Unasali nini? Unaanza kusema mimi nimepinda.
Wanaona kama nimepita.
Eti nimepinda, mama nimepinda.
Mimi yani hapo, yani Mungu atusaidie sana.
Amina.
Haleluya.
Kwa hiyo natakiwa yani tusimame kwa kweli.
Haleluya.
Tusimame kweli, kutunza nani, tuisambaze vizuri Injili, tufundishe vizuri watoto wetu.
Ulimi. Haleluya. Amen.
Tusionyeshe ujeuri sehemu yoyote. Eti mimi nimepinda. Umepinda mama, umepinda afu na watoto. Watoto wanajifunza nini kutoka kwako?
Hapo hakuna.
Kwa hiyo tusimame kwa kweli, tuitangaze vizuri Injili ya Mungu, tufundishe vizuri watoto wetu.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amina.
Inatakiwa tujifunze kumjua sana Mungu. Maana mimi nikimjua Mungu, mtoto lazima amjue Mungu. Kwa sababu nitamfundisha jinsi ya kumjua Mungu, nitamfundisha kutoa ulimi, yani kunena maneno. Wanawake wengi tunaona kuongea, yani I say kuongea ni changamoto.
Sio kwamba ni changamoto, tunajua
Mtu hata mume ndani yani anaona tunajibizana, yani ana maneno makali.
maneno mabaya.
Yani unajua wanawake mtu tutangaa mwanamke anaongea anakuwa juu. Ndio maana wanawake wengi wanapigwa kwa sababu wanaume anaongea kwa upole, ila wewe sasa I say anakaza sauti juu, mkali huyo, yani amepanda yeye ni kibavu.
Hapana, hapana, hapana. Mungu atusaidie, tushuke.
Mungu atusaidie sana wanawake. I say wanawake wengi sana naona wako juu sana kwa waume zao.
Tushuke, tushuke, tushuke.
Wanashangaa sasa namtii, labda nakuja kanisani huku mchungaji nampigia magoti hivi, labda shikama mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Hapana. Haiwezi kusaidia, haiwezi.
Nyumbani naenda sasa hizi.
Vurugu.
Yaani ni mkavu kabisa yani sasa hata sasa naweza nisimsalimie nikampita tu yani.
Haiwezi kusaidia. Bora hata usiende kanisani.
Yaani haina haja, maana ibada ndio naanzia nyumbani.
Hata ukimwambia nilikuwa kanisani atakusikiliza.
Nikiacha nyumbani. Haiwezi, atasema kanisa gani nafundisha nini sasa hiyo kanisa?
Anakukataza usiende.
Maana ninaona unadharau, umheshimu, watoto na wenyewe wanaanza kuona mbona baba na mama na wenyewe maisha wanadharau. Watoto nao wanaanza kumdharau baba kwa sababu mama mimi sijasimama.
Hapana, Mungu atusaidie, tusimame.
Simheshimu baba. Mungu atusaidie sana.
Tusimame, tuepuke makundi ya kijinga.
Amen.
Tuepuke kabisa. Mungu atusaidie, tuelimishe familia zetu, watoto wetu, tuwafundishe maadili mazuri.
Amen. Ndio.
Ndio maana unakuta mtoto anisikia anakimbia shule, anakusikiliza wewe kauli zako mbovu. Sema haina haja sasa nasoma nini? Mama nikirudi nyumbani anaongea hivi, mara baba anaongea hivi. Mungu atusaidie, tusimame, tuwafundishe watoto wetu, tuongee vizuri na waume zetu.
Amen.
Sisi ndio yani furaha ya familia ni sisi akina mama.
Wazazi.
Sisi akina mama ndio furaha ya nyumba. Baba anakuta anafika, familia, maisha yanaenda vizuri. Unaongea vizuri.
Unamkaribisha vizuri baba, watoto wanaona mama na baba wanaishi vizuri.
Unamkaribisha vizuri. Unakuta hata majirani wanaanza kutamani.
Wanaiga na mfano.
Bwana, unasali wapi bwana?
Wanaishi vizuri. Ila unajua unaweza ukawa sawa majirani sasa wanajua, na maana mimi hapa mwanamke mimi ndio najua nitakiwa nitunze siri ya ndani mwangu mimi.
Unakosali. Ndio.
Unajua kuna wanawake wengine yani hata kama na mwenzio wamekwaruzana, hadi majirani watajua sasa. Mpaka majirani wanasema ila nyumba ile jamani, kila siku kelele, kila siku vurugu.
Huyo.
Tujitahidi sana kutunza siri zetu.
Ndio.
Mimi na mume wangu tukigombana tumalizane, yaishie ndani.
Yaishie ndani.
Na kama kwenda kusimulia huko nje lazima majirani.
Umeshajianika mwenyewe, umeshajionyesha tabia yako.
Majirani anaweza kusema naishi vizuri, lakini ninachopitia najua mwenyewe.
Ndio.
Mimi na mume wangu najua mwenyewe ninachopitia.
Ndio inavyotakiwa.
Haleluya.
Amina.
Asante.